Hello mtazamaji wa Sam Shop Zone, karibu. Hii leo bwana, tunaendelea kufuatilia ule mzigo ambao tuliweza kununua kutoka AliExpress. Sasa tutakwenda kuangalia tulinunua bidhaa hiyo tarehe 20, tuangalie tarehe 22 kwamba kuna mabadiliko. Je, ile bidhaa yetu bado ipo kule au imeshaanza kusafirishwa?
Ili uweze kuwa mwanafamilia wa Sam Shop Zone, bonyeza alama ya subscribe kisha ubonyeza alama kengele ili kuweza kupata taarifa zetu pale tunapozi upload.
Okay.
Pia unaweza kulike, kushare kwa watu wengine, na kama una swali unaweza kudondosha hapo kwenye sehemu ya comment.
Wakati unakuja kuangalia, natakiwa uje hapa kwenye account. Baada ya hapo utaweza kuangalia hapa my order hapa juu. Ikiwa mzigo wako umeshaulipia lakini bado hujaanza kusafirishwa, itakuwa hapa kwenye to ship. Lakini mzigo ukishaanza kusafirishwa kutoka China kuja Tanzania, ina maana itakuwa kwenye shipped. Ikiwa kwenye to ship, ina maana either bado mzigo uko kwa supplier au mzigo tayari uko umeelekea kwenye nani, kwa watu wa delivery, watu wanaosafirisha, mambo ya logistics na nini. Lakini hapa unaweza kuangalia ukishafika kwenye shipped, ina maana tayari kama ni ndege imeshaanza safari, kama ni meli imeshaanza safari. Kwa unaweza kuona hapa, tukija hapa kwanza, kosa ambalo utakiwa kulifanya, utakiwi kuconfirm received kama hujapokea mzigo wako. Ukiconfirm ina maana mzigo ukipotea hakuna utakaye mdai kwa sababu umesha confirm kwamba mzigo umeupokea. Kwa hiyo utakuja kugusa kwenye track order, hapa utaweza kuitrack order yako ujue mwenendo ukoje. Na hapa itakuonyesha leo ni tarehe 22 mwezi Julai, mzigo wangu unaonekana tayari uko njiani kutoka China kuja Tanzania. Yaani hapa sio kwa maana kwamba mzigo uko katikati ya safari, hapana. Hii inakuwa inaonyesha uko kwenye motion. Ina maana kama ni ndege iko inaendelea na safari, ikifika Tanzania hapa itaonyesha kwamba imefika Tanzania. Lakini unaweza kuangalia hapa, hii hapa logistics info hizi hapa. Wanaonyesha kwamba walipokea, wanasema received by logistics company, kwamba hiyo kampuni ya usafirishaji ilipokea huu mzigo jana tarehe 21 mwezi wa 6 muda saa 11 na dakika 29 kwa saa za huko China, ambapo ziko tofauti kidogo na huku. Lakini hapa anasema processing at sorting center, ina maana ukaanza kuandaliwa sasa kwa ajili ya kusafirishwa. Ilikuwa ni jana hiyo hiyo, muda ni saa 12 na dakika 51 jioni. Na departure from sorting center, ina maana mzigo ukasafirishwa kutoka kwenye kituo ilikuwa jana, ilikuwa leo tarehe 22, muda ni saa 1 na dakika 26 za saa za huko China, ambapo muda huo nadhani bila shaka itakuwa huku ni kama ilikuwa saa kitu kama saa 7 saa 6 hivi, sababu tunazidiana kitu kama masaa 5 hivi. Kwa hiyo hapa mzigo ukifika tutaona na tutaendelea kufuatilia katika hatua hizo nyingine, sawa. Kila hatua itaweza kukuonyesha. Hii hatua ya kutokea hapa utakapoingia Tanzania, zote nitazitengenezea video moja mpaka mzigo utakapofika hapa Iramba. Ina maana itakuwa imebaki tu ni swala la delivery. Na mzigo ukifika huyu mtu, kwa sababu mzigo hauji kwangu, nilikwambia nilimnunulia mtu. Kwa hiyo mzigo ukifika huyu mtu ataweza kutuambia, ataweza kuchukua video atueleze kama mzigo ameupata, kisha tutaweza kuconfirm wote kwa pamoja, na atanitumia picha ili kusudi niweze kuconfirm. Maana sehemu ya kuconfirm hapo unaweza ukaweka picha pamoja na maoni yako kwamba bidhaa umeionaje. Kwa hiyo na mimi nitaweza kuweka maoni kulingana na mteja atakavyokuwa yeye ameona kwamba ameionaje bidhaa. Kufikia hapo sina la ziada, tukutane katika video nyingine. Mimi naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Cha msingi tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu pale tunapozi upload. Asante.